Na uombeni ZSTC, shirika la karafuu, watupatie mikopo iliyokuwa haina riba tu basi, ili tupate kuendeleza hizi huduma za kikarafuu ili tusipate usumbufu zaidi. Hilo ndio maombi yangu basi, sababu wakitupatia mkopo uliokuwa hauna riba itakuwa vizuri na tutashughulikia karafuu kwa utulivu. Hayo mimi ndio maombi yangu basi, watupatie mkopo uliokuwa hauna riba tu basi, tupate kunufaika si wananchi basi.
Mikakati yetu ni mikubwa kama unavyojua, taasisi ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo ilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima hawa wadogo wadogo kukua na kuanza kuifanya shughuli hii kibiashara. Wakulima wengi bado wana mashamba ambayo yana miti ya dhamani. Kwa hiyo maana yake kuangalia mnyororo mzima wa thamani inatakiwa tuanzie huko. Mikarafuu mingi ni mizee, lakini hawa wana gharama ya kuandaa mashamba yao, kupanda mikarafuu mipya, kuihudumia mpaka wanapopata mzao wa kwanza. Upande wa pili wa kuangalia ni kwamba kuna gharama kubwa sana kipindi cha mavuno, ambazo hapa angalau watu wengi wapo kwenye hiyo sehemu, kwa sababu kuna kuchuma, gharama za kuchuma, kuna gharama za kuchambua mpaka kahawa inapofika sokoni. Hizi shughuli zote nilizozisema kuanzia shambani mpaka kufika hapa sokoni panahitaji fedha, na rasilimali fedha haipatikani sana kwenye mnyororo huu wa mazao ya karafuu. Kwa benki sisi kama taasisi ya maendeleo ya kilimo tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima kuanzia kwenye uzalishaji mpaka wanapoweza kulifikia soko. Hasa lengo kubwa sana ya workshop hii tuliyoifanya leo ilikuwa ni hiyo kwamba wakulima wengi hawana taarifa sahihi kuhusu hasa fedha, utunzaji, kipindi gani wachukue mikopo na wakichukua mikopo wafanye basi ile kazi sahihi ambayo wameidhamiria kwa ajili ya matumizi ya mikopo hiyo. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu, nafikiri hata wewe utakuwa shuhuda, karibia masaa 2 ambao mkufunzi wetu alikuwa akiwaeleza ili wawe na taarifa sahihi na kufanya maamuzi sahihi hasa kwenye taarifa za kifedha.